Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki. Hii ni Dominion Time, ni wakati wa utawala. Mwanadamu lazima ujue wewe ni mtawala, na ukishajua wewe ni mtawala, mambo yote yatatendeka. Acha tuombe kwa ajili ya kipindi hiki kinachoendelea. Tumekuwa na kipindi kimeanza, tunaendelea na tutaendelea. Lazima ufikie mahali uelewe na ujue wewe ni mtawala. Maandiko yanasema ukijua ukweli na ukweli utakuweka huru. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kipindi cha utawala ambacho Mungu umempa mwanadamu aweze kuelewa na kutawala. Ninaomba neema yako kwangu, ninaenena neema yako kwa kila msikilizaji na mtazamaji, akapate kuelewa kutoka ndani ya moyo wake, nafsi yake na akili yake, na akaanze kuchukua nafasi ya kutawala katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki kwa sababu ya kipindi hiki unachokifuatilia, na nataka nikuhakikishie hautabaki vile ulivyokuwa katika maisha yako. Mambo yote unaona mwanadamu anafanya duniani, kuna mahali alijifunza, kuna mahali alisikia, kuna mahali alielewa na akaanza kuchukua hatua. Saa ile unaelewa utawala, utaanza kuchukua hatua. Na kabla sijaendelea katika utawala ambao tumekuwa nao, tumekuwa tukielezea ardhi, tumeongelea maji, na leo tunaongelea anga ambalo Mungu ametupa kutawala. Ardhi tunaongelea nini? Tutaendelea. Maji tunaongelea nini? Kutawala nini? Kwa sababu ndani ya maji kuna viumbe vinatembea. Na anga tunaongelea nini? Tutaendelea na tutaendelea. Na nataka uelewe kabla sijaendelea zaidi. Kwanza nataka ujue mwanadamu sio wewe mwili. Mwanadamu ni roho. Mwili wako ni nguo kama unayovaa. Tunapozungumzia mtawala anayeweza kutawala, tunazungumzia wewe ambaye ni roho. Kwa maneno haya tunaposoma neno la Mungu, neno la Mungu ni roho, linakurejesha kwenye utawala, na tutaona huko mbele jinsi ya kurudi kwenye utawala uliopewa, kwa sababu kwa asili mwanadamu ni mtawala, lakini katikati alipoteza utawala. Anarudishaje utawala? Lazima kutokee mtu anayekuja kukuelekeza cha kufanya. Popote ulipo mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, utawala ni lazima. Ukiamua utatawala. Tunapozungumzia kutawala, ukisoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo tuliosoma siku ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Wakati Mungu anaumba, aliumba kila kitu. Kaumba kila kitu, alikuwa anaumba tu, akasema na ikawa, akasema na ikawa. Lakini alipofika kwa mwanadamu, alikuwa anatengeneza atakaye control na atakayetawala hivyo alivyoviumba. Unajua, mtu ukimchukua asimamie biashara yako, usipomwelekeza anaweza kaa kama mtumwa. Lakini Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa mfano wa nani, wa ngapi? Mungu anasema wetu, kwa wingi anautaja. Maana yake kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, katika Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja. Unapokuwa bosi kwenye eneo lolote na unapoondoka na kukaimu mtu au unapompa mtu nafasi hiyo, maana yake yoyote atakayemwona huyo amekuona wewe. Maamuzi atakayopewa na huyo ni wewe umeamua.
Unaweza kuona jinsi mwanadamu alivyothaminiwa na Mungu. Kila kitu alikiumba alikiacha, lakini alipofika kwa mwanadamu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake tunamkaimisha uongozi na utawala katika dunia hii. Mungu hakutaka kukaa duniani. Mungu hakutaka kutawala duniani. Alitaka mwanadamu atawale na yeye akae mbinguni. Sasa mimi naketi mbinguni. Lakini mbaya sana unapofika sehemu umemwacha mtu akaimu, lakini hachezi kwenye nafasi yake. Mbaya sana kwenye nafasi yako ukimwachia mtu akaimu, alafu unamkuta ameenda kuchukua mvuta bangi akamweka hapo, alafu yeye ameenda kucheza. Ndicho alivyo mwanadamu. Umemweka mtu amekaimu, unamkuta amemsainisha mwingine makaratasi ya kutawala. Ndicho kilichofanyika kwa mwanadamu. Sasa lazima turudi kwenye utawala. Dominion time. Lazima mwanadamu urudi kwenye utawala. Lazima mwanadamu urudi kwenye nafasi yako. Na Yesu alipokuja, alikuja kwa ajili ya kuturudisha kwenye utawala wetu. Lakini huu utawala unarudije? Tutajifunza huko mbele. Leo tunaongelea anga. Hapa anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Maana yake kila kilicho baharini kinakuwa chini yake, na ndege wa angani na wanyama wa nchi. Tunaposema nyumba kama hii au nyumba yote, unaposema ukatawale nyumba, sio nyumba, ni wale watu waliomo mle ndani. Ile nyumba utawale, maana yake viumbe vilivyomo mle ndani. Tunaposema bahari ni kama jumba, anga ni kama jumba, ardhi ni tumbo ambalo linabeba vitu vingi. Anasema na ndege wa angani. Hapa tutaongelea anga. Hili anga unaoliona ni uwazi uliopo hapa. Uwazi ulioko juu yako ni anga. Sasa ukiangalia hapa Mungu anasema mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike. Unajua kuna mbingu na kuna anga. Na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi kavu, nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani maji yaliyo chini yakusanyike. Lakini hapa juu mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga kati ya nchi, katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Yaani maji yalipojaa Mungu akayatenganisha maji, kwamba mengine yaende juu na mengine yabaki chini. Kwa hiyo nchi yote ilijaa maji, hakuna mahali palikuwa pako wazi. Akasema yaende juu, yakaenda juu. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ili anga kule juu mbingu. Unajua kuna mbingu na kuna mbinguni aliko yeye. Akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakapo paonekane. Sasa lile anga akaliita mbingu. Ukiangalia hivi anga pale tunaposema mbingu, anapozungumzia Mungu, ukiangalia maji yako yanapoishia ni maji. Yale yote yaliyosimama juu ni maji. Chini hapa ardhi imekaa juu ya maji. Na maji yalipokuwa yamejaa, Mungu akasema akayatenga, yakae pembeni na nchi kavu ibaki pembeni. Akapaita pale nchi kavu, akaita nchi, na mahali penye maji akapaita bahari. Ndio unaona bahari na ardhi. Na nataka nikwambie kwa uhalisia kabisa, sehemu ya maji ni kubwa kuliko hata ya nchi, ya ardhi. Sasa tunazungumzia anga. Anga ni baada ya mbingu kushuka chini kwa mwanadamu. Akasema hivi, Ukatawale kila kirukacho angani. Tunasema angani kuna ndege, kinachoruka chochote angani tunaita ndege, kila kiumbe kinachoruka angani. Sasa hapa nitataka unielewe vizuri sana. Kwa nini utawale anga? Kwa nini utawale ndege wa angani? Na unatawalaje? Unajua kuna watu ambao unaishi hujawahi kutawala anga, hujawahi kutawala ardhi, hujawahi kutawala bahari. Lakini kuna watu ambao wanaishi leo hii wameweka vitu vyao angani vinafanya kazi. Unapoona hii TV inakufikia ni kazi ya anga pia. Inapokufikia mpaka nyumbani kwako, kuna kitu kiko angani. Kuna wanadamu wamefanya kitu kikakaa angani mpaka kila kitu kinakufikia pale ulipo. Kuna satellite ziko angani hazionekani. Leo hii kuna watu wanasafiri ardhini, lakini kuna watu unakaa ndani ya lisali moja huko Kilimanjaro, ndani ya lisali moja huko Mbeya. Lakini nini kimefanyika? Kuna mwanadamu Mungu alimpa wazo katika utawala aliyompa wa anga kutengeneza kitu kitakachopaa angani. Huyo tunaita ametawala. Hebu jiulize, kuna kitu gani umekiweka angani wewe ambacho ni cha wewe? Okay, hata kama hakuna kitu, kitu gani? Unajua hata wakati mwingine wachawi wanakushinda. Pamoja na uchawi wao, giza lao, wanaruka usiku kwenye anga. Lakini wakikutana na sisi wapako mafuta wanaanguka, kwa sababu sisi tunatawala anga. Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili lazima ulitawale anga, litake lisitake. Kutawala ndege wa angani, tunapozungumzia ndege, kuna ndege nyama, kuna ndege chuma. Ndio maana kila kitu unachokiona mwanadamu ametengeneza duniani cha angani, hakuna kitu ametengeneza bila kuiga alichoumba Mungu. Hawezi kutengeneza bila kujua Mungu aliumba nini, akakichunguza alichokiumba Mungu na kupitia hicho akatengeneza cha kwake. Ndio maana mwanadamu haitwi muumbaji, anaitwa mgunduzi. Kuna mtu aligundua ndege, maana yake Mungu alishaitengeneza. Hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo hiki, cha Ufunuo wa Yohana, utaona Yohana katika Ufunuo anaona, lakini hakujua kama kutakuwa na ndege. Lakini Mungu anamuonyesha kwamba nyakati za mwisho vita haitapiganwa kwa silaha za kawaida. Akasema nikaona nzige wanawarukao wanatoa moshi. Ni nzige wanaruka angani, lakini wanatoa moshi. Wengine akasema nikaona nge, vitu kama nzige wanaruka juu wanatoa moshi. Hizo alikuwa anazungumzia ndege za kivita, helikopta, zote zimezungumzwa kwenye Ufunuo. Lakini alikuwa kipindi hicho hakuna mtu aligundua hicho kitu, hakuna. Wamekuja kugundua wanadamu wa sasa. Kadri ya teknolojia zinapoendelea, mwanadamu anaendelea kugundua. Lakini anagundua nini? Haumbi, anagundua alichokitengeneza Mungu. Ametengeneza kila kitu Mungu akakifukia ardhini. Na mwanadamu anakichukua ardhini, anakitengeneza, kinaruka angani. Sasa hayo yote tunaita utawala. Unapopanda ndege kwa uwezo Mungu amekupa, una hela, unapanda ndege kwenda Amerika, umetawala kwa sehemu. Lakini yule aliyetengeneza na anayemiliki hiyo ndege ni mtawala zaidi yako. Anatawala anga katika ulimwengu wa mwili inaonekana. Sasa lazima utoke, uache tu kutawala katika roho, uanze kutawala mpaka nje katika mwili. Na watu wengi wa Mungu wanatawala kiroho sana. Lazima tuhame level ya kutoa kitu rohoni kianze kuonekana mwilini. Wewe ni roho ndio. Mungu alichokifanya, nisikilize hapa.
Kila alichokiumba, hata mwanadamu, kabla hajamuumba katika mwili, aliumba roho. Halafu kisha akakaa chini, akatengeneza umbo la mwanadamu, akachukua ile roho akaiweka ndani ya umbo lake. Sasa lazima mwanadamu afike point ya kutawala katika roho na kutawala katika mwili. Kutoa kitu kilichoko rohoni kitoke mwilini, kionekane, watu wakitumie, watu wakione, watu wakiishi. Unapoona mimi mhubiri leo napanda ndege naenda, hivi karibuni tutaenda Brazil. Unaenda. Zamani haikuwa hivyo. Watu wanatembea kwa miguu, watu wanatembea kwa farasi, watu wanatembea kwa mashua, lakini imefika point mwanadamu anaenda mahali alikuwa anaenda kwa siku 20, anaenda kwa masaa 5. Katika ulimwengu wa utawala tunaita huyu ameweza kuchukua hatua ya kutawala. Mpendwa mtazamaji, hebu lazima uamue kutawala. Lazima uamue kutawala. Lazima ufike point useme siwezi kufa sijatawala, lazima nitawale. Wakati wa utawala umefika, lazima utawale anga, ndege wa angani, kirukacho angani, kiwe ni kiumbe aliumba Mungu au kitu ambacho Mungu amekupa kukigundua, au wewe kuanza kutawala anga kwa safari za anga. Yaani kuna mtu anakufa duniani hujawahi kuruka hata kidogo. Yaani umeweza kutembea ardhini, na ardhini kwenyewe umetembea kwa miguu aliyokupa Mungu ndio unaotumia, lakini hujawahi kumiliki. Biblia inasema nendeni mkatawale na kumiliki. Lazima anga utawale na kumiliki kinachoruka au kitumie kinachoruka. Leo Amerika, tunaposema Amerika inatawala dunia, imetawala anga kuna sehemu. Watu wameweka satellite zao huko, anakuona mpaka nyumbani kwako. Ametumia anga la Mungu. Hebu Afrika tuinuke, dunia tuinuke, watu wa Mungu tuinuke. Lazima tuanze kutawala. Lazima tuanze kugundua. Lazima tuanze kutawala kilichogunduliwa pia. Kukimiliki, kumiliki katika anga. Unamiliki nini angani? Kwenye bahari nitakuja kueleza mpaka utafika sehemu lazima usafirishe mizigo yako baharini. Lazima umiliki vitu vinavyotembea baharini. Lakini huko tutaongelea kwenye maji. Lakini katika anga unamiliki nini? Mungu akubariki. Tunapoendelea na utawala, ni wakati wa utawala, dominion time. Lazima utawale, lazima umiliki, lazima uwe mkuu. Mungu akupe neema. Tutaendelea katika kipindi hiki cha kumiliki na kutawala katika anga, lakini pia na vipindi vingine vyote. Endelea kufuatilia. Mungu akubariki. Amen.